Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Mbele yako ni shabiki wekundu wa Msimbazi Simba, Shemikoi Kisugu, naenda kuzungumza naye mambo mbalimbali. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Adha wa jalla anaendelea kutenda, tumeamka salama na afya njema. Ni jambo la kumshukuru Allah kwa sababu yeye ndio kila kitu kwetu, na siku zote ameshatuambia, Waswahili wanasema mtaji wa maskini basi ni afya. Akiamka tu na afya njema, akiwa na nguvu, maisha yanakwenda. Baba yetu Adamu aliambiwa, Adamu utakula kwa jasho, Hawa utazaa kwa uchungu. Tuko katika maeneo ya kujidai, jasho linaendelea kutoka, basi inshallah riziki inaendelea kupatikana. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ni jambo la kumuomba aendelee kutupa afya njema sisi na familia zetu.
Shemikoi, tuanzie hapa leo hii majira ya mchana. Young Africans wametoa utaratibu juu ya uuzaji wa tiketi na zile tiketi ambazo zilitumika. Pengine Mikoi Kisugu, zimebakia siku mbili kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo. Tiketi tunayo?
Ni swali ambalo ni gumu kujibu, lakini ni swali ambalo umeweka sana kwenye mabano. Wao wana haki ya kufanya kile ambacho walichokifanya, lakini wao ni Yanga, sisi ni Simba Sports Club. Ni moja, ni klabu ambayo imeumbwa kwa ajili ya kucheza mpira, ni klabu ambayo ina wanachama wenye weledi mkubwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba waache waendelee na utaratibu wao kama jinsi ambavyo walivyopanga. Sisi kama Simba tuna mamlaka ya kuingilia wala kuwazuia katika hilo.
Tunatumia ile ile tiketi yetu au tunakata nyingine, Shemikoi?
Ni jambo ambalo litabaki kwa kwangu mimi. Ni jambo ambalo litabaki kwa kwangu. Aidha kutumia tiketi ya kwangu au kwenda kukata tiketi nyingine. Jambo ambalo
Ila mmekuwa kimya sana. Mechi ya tarehe 15 Simba Sport Club mlikuwa mnaipromote kwa asilimia kubwa. Ila mechi hii Simba Sport Club mmekuwa kimya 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 sana, kimya ambacho kinaogopesha baadhi ya mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba.
Yes, lazima tuwe kimya tofauti na tarehe 15 kwa sababu kwamba mimi naamini kwamba kila mmoja ana akili timamu na mwelewa na anafuatilia mambo hususan katika mitandao ya kijamii. Simba Sports tuna vyombo vyetu ambavyo vinatoa taarifa kuhusu ambavyo kila jambo ambalo linaendelea katika klabu ya Simba. Naamini kwamba waandishi mtakuwa na kumbukumbu nzuri. Tarehe 12 Simba ilitoa taarifa juu ya mchezo wetu, wakasema kwamba endapo tarehe 15 ikitokea mabadiliko yote katika mchezo wetu kuto kufanyika, basi sisi hatutatambua mchezo mwingine wote nambari 184. Simba walisema hiyo taarifa na sisi kama wana Simba tuliishi humo.
Hamuichambui huu mchezo, Mikoi?
Unasema wewe, sijasema hilo.
Si ndio kutokana na taarifa kwa umma, Shemikoi?
Nimesema hivi. Baada ya ile barua hakuna taarifa nyingine yote iliyotoka. Na jana msemaji wa klabu ya Simba mlizungumza nanyi waandishi wa habari baada ya mechi yetu dhidi ya Kagera Sugar pale. Nini alisema?
Taarifa itatoka.
Tayari imeshatoka.
Tunasubiria.
Basi tuendelee kusubiri.
Pengine huu mchezo ni mchezo mkubwa, Shemikoi Kisugu. Maandalizi pengine yatakiwa yaanze kufanyika mapema, ila mpaka sasa hivi taarifa bado haijatoka. Hii pengine inatia shaka mchezo wa tarehe 25 kwenda kupoteza, Mikoi.
Simba tunaamini michezo yote mikubwa kwa sababu michezo yote inakwenda kugawa point 3. Na hata jana tulivyocheza na Kagera tuliamini kwamba ni mchezo mkubwa. Tulifanya maandalizi ya kwenda katika huo mchezo. Kwa hiyo kila jambo nafikiri itakwenda vizuri, kila jambo itakwenda sawa sawa. Shida ya waandishi wa habari, mmekuwa mnatengeneza sitofahamu sana juu ya huu mchezo. Kwanza sisi wana Simba tuwaambie wanahabari, hapa tulipofika ni ofa.
Hapa nilikofika
Tumeridhika na tunaamini mafanikio haya ambayo Simba wameyapata mwaka huu tumeenjoy sana. Unapozungumzia Simba mwaka huu unakwenda kumzungumzia mwana fainali wa shirikisho barani Afrika. Unapokwenda kumzungumzia Simba mwaka huu tayari ameshapata tiketi ya kwenda kushiriki mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika, na ikiwezekana Mungu ikimpendeza tunakwenda kucheza Champions League. Leo hii waandishi tunazungumza nanyi, miaka mitatu iliyopita saizi bingwa wa NBC ameshapatikana. Lakini mwaka huu tunapozungumza mpaka hivi sasa hakuna mwamba yote atakayeweza kutangaza kwamba fulani ndio bingwa wa ligi ya NBC. Hivi tunavyozungumza nanyi tayari goalkeeper bora wa mashindano ya ligi ya NBC ameshapatikana na atatoka Simba Sports. Hivi ninavyozungumza nanyi asilimia 99.9.9 mfungaji mwenye goli 16 kwenye ligi ya NBC tayari yuko Simba Sports. Kwa takwimu hizi huasiria, na naamini ndugu yangu Rugano atanielewa vizuri kwa sababu ni mtu wa football. Ukisimama kwenye namba bila ya kupinga, tayari mchezaji bora wa ligi ya NBC akishajulikana.
Tayari mchezaji bora
wa ligi ya NBC ameshajulikana
according to number, Shemikoi.
Embe ya Ivory Coast haiwezi kubadilika kuwa nanasi Tanzania. Sikiliza hiyo lugha. MVP wa mwaka jana wa Ivory Coast ndio atakuwa MVP wa ligi yetu ya NBC.
Kwa kigezo cha namba au kuna vingine?
Yes. Football tunaamini kwenye mpira, kwenye namba.
Ukimwona mtu kwenye mpira haamini kwenye namba, sio mtu wa nini? Mtu wa football.
Ila watu wanasema hususan wachambuzi wa soka kwenye swala la MVP wanaangalia contribution yao, kana kwamba watu wakasema Pacome Young Africans akichukua ubingwa Pacome atakuwa MVP, kama Simba akichukua ubingwa basi Ahoua atakuwa MVP.
Ziko propaganda zinatengenezwa. Na mmoja kutengeneza propaganda mimi namweza nitamwambia ni Haji Sunday Manara. Analala kwenye mitandao, anawapromote, anatengeneza propaganda ya kuonyesha kwamba MVP atakuwa nani? Atakuwa Pacome. Sio kweli brother. Namba zinaongea.
Ila namba hizo hizo Shemikoi, kuna penalti nyingi asilimia kama 60 hivi.
Penalty ni moja ya kanuni ya mpira kwa football. Bingwa wa dunia amepatikana kwa mikwaju ya penalty. Waandishi mnahoji penalty leo? Leo mnahoji penalty?
Pigo huru ambalo
Sawa, penalty halimo kwenye taratibu za mpira wa miguu.
ipo
Na kwanza timu ikipata penalty nyingi isifieni, maana yake imefika golini mara nyingi. Na hii ukitaka kudhihirisha mwenye magoli mengi kwenye ligi ya NBC yuko wapi?
Simba
Wa kwanza, sio? Yaani ukimwondoa Charles Ahoua, nenda kwa Ateba na goli ngapi?
15 Simba Sports.
Yuko wapi? Nenda kwa Dese Mukwala ana goli ngapi? Yuko wapi? Maana yake Simba inafika mara nyingi golini kuliko ni klabu nyingine yote, unakosaje penalty?
Kwa penalti ni haki yenu kupata.
Ni moja taratibu, ukimfanyia faulo ndani mtu wa 18 inakuwa nini? Penalty. Sio dhambi. Leo niwaambie waandishi wa habari. Tena bahati nzuri ndugu yangu yupo. Huwa kuna muda mwingine anatoka katika taaluma yake anakwenda kwenye uchambuzi. Wakikaa kwenye TV hizi, wakienda kuzungumza hiki, wazungumze uhalisia ili Watanzania waweze kufanyaje? Waweze kujifunza. Watupe heshima yetu Simba, watupe ubora wetu Simba Sports. Moja kwenye timu zilizozauliwa ni Simba Sports. Wengine wakasema tunaipa 4%, wengine wakaipa asilimia. Hivi leo twende kwenye takwimu nzuri, twende kwenye takwimu sawa sawa kati ya Simba Sports na Dar es Salaam Young Africans. Timu gani imefanya usajili uliokuwa bora mpaka hivi sasa kwenye ligi ya NBC? Ipi?
Kwenye takwimu
Yes. Ndio namba hizo zinaongea.
Young Africans.
Young Africans kwa lipi? Nitakupa ofa. Twende kwenye namba.
Kwa lipi?
Nitakupa ofa, twende kwenye namba ili unaambia kwamba Yanga wamefanya usajili uliokuwa bora kuliko nani? Kuliko Simba Sports. Twende leo kwenye place. Nilikuwa namsikiza ndugu yangu Ali Shabani Kamwe, anawahimiza Wayanga wenzake, anawaambia tusizubai, tujipange kwenda kupambana. Mnakumbuka mechi ya kwanza namna ambavyo tulivyohangaika kutafuta ushindi. Kazungumza kuzungumza hayo.
Amezungumza hilo.
Sasa muulize alihangaika nini? Yeye Pacome alihangaika nini? Aziz Ki.
Ndio hiyo kodi sasa mimi sijaipata Shemikoi.
Nenda katafute kodi atakupa Ali Shabani Kamwe.
Ila wewe si ndugu yako, pengine utaweza kuwa unajua kodi alivyohangaika.
Yawezekana. Yawezekana. Kuna muda mwingine mtu anasababisha ushindi wa mtu na mtu anasababisha kufungwa kwa mtu.
Kuna muda mwingine
Tuna timu bora Simba, tupeni maua yetu. Na matatizo yaliyotokea yote katika mpira kwenye nchi mwaka huu, niwaambie ukweli, Mwenyezi Mungu shahidi, chanzo Simba.
matatizo yote haya, iwe kujenga au kubomoa,
Yes, chanzo Simba. Yaani chanzo Simba. Laiti Dar es Salaam Young Africans angekuwa na muongoza Simba zaidi ya point 7 point 8 kwenye ligi, usingesikia kelele hizi. Nyinyi kama ingekuwa washtakiwa ni washtakiwa wa pili, baadhi yenu waandishi wa habari mliwaaminisha Dar es Salaam Young Africans kwamba Simba wana kikosi dhaifu, lakini kila wakiamka wakichungulia wakuta mnyama anakuja.
sisi au wao,
Mnyama anakuja. Si maneno vizuri? Maana yake nini? Tumekwenda kuonyesha ubora wa Simba Sports. Tumekwenda kuonyesha kwamba Simba tumesajili timu bora. Tumekwenda kuonyesha kwamba Simba tuna wachezaji quality. Na ndio maana leo kila mmoja anajaribu kuangalia namna ambavyo hali halisi ya mambo inavyotokea. Sisi tupo na tutaendelea kuwepo. Leo unapokwenda kuzungumzia Simba, unakwenda kumzungumzia mwana fainali wa shirikisho barani Afrika.
mwana fainali.
Yes. Sio umeelewa vizuri?
Kuelewa vizuri.
Mwana fainali barani Afrika. Tumefanya usajili bora.
Shemikoi, kwa kichi ambacho kinachoendelea pengine kwa Simba Sport Club, inasemekana ndani ya Simba kuna mpasuko, naweza kuchukua alama tatu kama tukienda uwanjani kweli, kwa hii nguvu moja inaonekana kama inateteleka hivi. Shemikoi Kisugu.
Siamini katika kitu ambacho ulichokisema.
Hamna mpasuko.
Simba slogan yetu Simba nguvu moja.
Moja. Na mimi
Na moja ya nguvu moja ya Simba ndio imetufikisha hapa ambako tulikufika. Kwa hiyo kama unasema ndani ya Simba kuna mpasuko upi?
kuna mvutano. Wengine wanataka timu iende, wengine timu isiende.
Sasa leo mwandishi wetu tusaidie. Nani na nani wanavutana?
Ndio hapo Shemikoi Kisugu.
Ah, no, umesema wewe. Umesema ndani ya Simba kuna mvutano, maana yake wewe unajua nani na nani wanavutana.
Kuna miongoni mwa wanachama wa Simba tuliongea nao juzi kati, wakasema kwamba kuna tafaruku kidogo kati ya upande wa wanachama na mwenyekiti na mwekezaji wenu.
Na mwenyekiti,
Nani kasema?
wanachama wenzenu wa Simba, wanachama wa Simba Shemikoi.
Wanachama ni nani? Kwa sababu kuna muda mwingine Waswahili wanasema kwenye safari ya mamba na kenge wamo. Na mpira wetu umebeba propaganda sasa hivi. Waandishi nyosheni. Ili kuonyesha Simba umoja upo, mshikamano upo. Uliona jana uwanja wa KMC ulijaa kuja? Nani walokwenda pale? Tuambieni nani aliyesema?
Cheni uongo, ulijaa wapi ule uwanja? Ule uwanja ulijaa?
Uwanja ulikuwa kama una magepu hivi Shemikoi.
100% uwanja watu walikuwa umejaa.
Na yale magepu ndio ulikuwa nayaona she.
Labda wewe macho yako na makengeza hayo shehe.
Ila shehe, kwa hichi kinachoendelea kweli tutachukua alama tatu, manake Simba anawajua wakiwa moja kwenye jambo lao lolote lile wanaweza kupata matokeo kwa timu yoyote ile. Ila kwa hichi ambacho kinachoendelea hususan mashabiki na wanachama wa Simba Sport Club, wengine asilimia kadhaa wanataka timu ile ikacheze, wengine wanataka timu kwenda kucheza.
Shida wana Simba mnawasemea.
Wanasema wenyewe Shemikoi.
Nasema hivi, Simba mnawasemea. Wanachama wa Simba ni weredi. Wanasikiliza sana uongozi wao uliokuwa madarakani. Na ndio maana baada ya kujua hili, moja ya viongozi wa Simba jana ametoka hadharani kuambia wana Simba taarifa atafanyaje? Itatoka. Acheni kutengeneza propaganda.
Kwa bado mna ile taarifa ya awali ile ya kwamba hamchezi mchezo wowote.
Yes. Kwanza hakuna taarifa Simba aliyosema kwamba hawachezi. Nenda kasome barua, ile barua imeandikwa kitaalamu zaidi.
Alisemaje sasa?
Ile je? Ile je?
Wewe ambao unajua sasa kama ikuandikwa hivi iandikwaje?
Ile je? Ile je? Ile je?
Barua imeandikwa endapo mchezo
Ile je?
Mchezo
utaahirishwa tofauti na tarehe 15 Simba hawatakuwa tayari.
hamtoshiriki mchezo wote wa namba 184.
Baada ya hiyo barua kutoka, kuna barua nyingine imeshatoka.
Haijatoka barua.
Tuwe wavumilivu.
Kwa tubakie na ile sasa.
Tuwe wavumilivu.
Kwa hiyo tubakie na ile.
Yes, tuwe wavumilivu. Ndio ripoti ya Simba.
Shemikoi, kwa hicho ambacho kinachozungumzwa hususan kwa mashabiki na wanachama wa Simba Sport Club, nilibahatika kufanya naye interview mwanachama mmoja wa Simba Sport Club, anasema za ndani watu wanasema tajiri hatoi fedha.
Yes, inawezekana tajiri asitoe fedha, anatoa fedha yeye kampe hongera.
Inawezekana?
Tajiri atoe fedha, yeye ndio anatoa fedha, mpe hongera.
Ila kimtazamo wako naona tajiri hatoi fedha.
Nasema hivi, yeye sikasema tajiri atoe nini?
Fedha.
Yeye anatoa fedha, mpeni hongera.
Na kulikuwa kuna kikao cha mwenyekiti.
Sasa ngoja nikwambieni waandishi wa habari. Kuna muda wengine lazima tukae katika mstari ambao unaweza kujenga si kubomoa. Leo unapozungumzia klabu ya Simba kwa mwezi mmoja inatumia zaidi ya milioni 500 kwa siku 30. Simba na mradi gani? Wanapata wapi hela? Acheni maneno yenu bana. Acheni maneno yenu.
Tajiri anatoa fedha.
Acheni maneno yenu.
Yale ni maneno tu shebi.
Acheni maneno yenu hayo bana.
Rai yako kwa mashabiki wa Simba Sport Club
Kwanza niwapongeze, wameonyesha kwa wao kwa mashabiki bora mwaka huu. My support team usiku, support team mchana, support team Dar es Salaam, support team nje ya Dar es Salaam, wamesupport timu nje ya Tanzania. Mmoja katika mashabiki bora, lazima tukubali mashabiki wa Simba ni mashabiki bora. Ubora wao, umoja wetu ndio uliopelekea kuona namna ambavyo timu imefanya vizuri. Mimi naamini ligi ya mwaka huu kama nilivyosema awali tumefanikiwa. Lakini moja uliosababisha timu iweze kufanikiwa ni mashabiki wa Simba kwa ubora wao na umoja wao walioonyesha. Kwa hiyo niendelee kuwaomba sana, tuendelee kuipa support timu yetu inshallah. Mimi naamini mwakani tutarejea tukiwa wazuri zaidi.
na maandalizi yafanyike Shemikoi.
Tunafanya maandalizi ya Champions League mwakani, usajili tunaanza muda sio mrefu.
Kisugu pale. Afu dabi kwa mara ya kwanza. Haitokei mara nyingi sana.
Unasema kombe?
Ndio. Kombe naliona liko pale. Yanga huyo hapa, Simba huyo hapa. Kila mmoja anataka pointi 3.
Unajua, ngoja niwaambie Rugano, ngoja nikwambie.
Anataka pointi 1.
Si kila kombe linapatikana baada ya watu kucheza. Si kila bingwa anapatikana baada ya mechi kufanyaje? Kuchezwa. Nendeni mkaangalia rekodi nzuri mwaka 2001 2002 bingwa nchi alipatikana vipi? Lugano.
Ya mwage hapo, ya mwage.
Bingwa nchi alipatikana vipi?
Tupe kodi hiyo. Miaka mingi imepita hivi.
2000 tu hapa juzi 2001. Kwa kuna muda mwingine kanuni inaweza kuamua kumtambulisha bingwa.
Kodi.
2001 bingwa alipatikana pasipo ligi kuchezwa baada ya Yanga kugoma. Hawa Yanga ndio waliosababisha mashindano ya muungano yafe. Walipangiwa kucheza na Jamhuri Pemba. Nisikilizeni vijana nikwambieni.
Sikiliza shehe.
Yanga wakasema sisi Pemba hatuendi. Unajua Yanga utata wa kuanza leo.
Ni wagomvi wagomvi sana.
Kwa bahati mbaya wakati ule kanuni ya kwenda mahakamani ya kiraia mnaruhusiwa. Mpira unataka kuchezwa jioni, Yanga saa 7 amekwenda kwenye mahakama za kiraia. Nani anaweza kubisha hili? Nani anaweza kabisha hili? Mama mmoja yule mheshimiwa hakimu anakwenda kuisimamisha mpira mashindano ya muungano. Wakati huo katibu Mwina Sefu Kaduguda, mtafuteni atakupeni historia hii. Ndio Kaduguda kwa mara ya kwanza anapewa jina. Anaitwa jina gani we? Simba wa Yuda.
Jina linatokea hapo.
Kaduguda anachukua majina ya Simba Sports, anachukua majina ya Mtibwa Sugar, anapeleka kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika. Lugano bingwa sio mpaka acheze, kuna muda mwingine kanuni inaweza kuamua kupatikana bingwa.
Nataka unipe picha sasa, kwa sababu hii ni ligi. Mara nyingi
Nimesema kanuni inaweza kwenda kuamua hata bingwa apatikane.
sawa, sawa, nisikize vizuri. Ligi mara nyingi anatangazwa bingwa mapema, kombe inachukuliwa maeneo mengine, lakini ili kombe inaenda kuchukuliwa mbele ya dabi ya Kariakoo, huku Simba huku Yanga. Lakini upande wa Simba mashabiki ni kama wanasuasua kuingia uwanjani, kiasi cha kwamba inawezekana full house ikawa ni kijani na njano. Huoni madhara ambayo unaweza kukutana nayo? Shabiki au mchezaji wa 12 atakosekana kuwepo uwanjani.
Mimi naamini wachezaji wa Simba wameshamachua, ni wachezaji wakubwa. Waliwahi kumfunga mtu katika uwanja wa Benjamin Mkapa bila shabiki ya Simba hata mmoja. Kwa hiyo kutokuwepo mashabiki wa Simba kusababisha wachezaji wa Simba kutokwenda kutimiza majukumu yao. Yawezekana. Yawezekana.
Yawezekana nini Shemiko?
Yawezekana.
Yawezekana nini Shemiko mbao?
Mbona kama unatupa kodi ya kufungwa kufungwa, Simba mtafungwa?
Simba kufungwa ni jambo la kawaida.
Kufungwa na Yanga.
Tumefungwa juzi na FC Berkane.
Kufungwa na Yanga sasa.
Dar es Salaam Africa ameshatufunga sisi tena goli 5. Si kawaida kufungwa.
Mshazoea kwa hiyo.
Lugano wala hiyo sisi alitusumbui. Lakini kuna muda lazima tusimame kwenye mstari. Huwezi ukatoka kwenye 1 ukaenda kwenye 7 kwa sababu unaogopa kufanyaje? Kufungwa. Timu ya mpira lazima ushinde, timu ya mpira lazima ufungwe, na timu ya mpira lazima
Ndio maana nyinyi mmesimamia kwenye msimamo wako. Sasa kodi nimeipata hii Shemiko.
ipi hiyo?
Hii ya kusimama kwenye ile barua ile ya mwisho na masuala ya kanuni uliyosema Shemiko.
Jana mliongea na msemaji wa Simba, mkaongea naye.
Tumeongea naye hivyo hivyo kama ulivyosema wewe.
Amesemaje? Kwamba
Na nyinyi itatolewa hapa taarifa.
inshallah.
Nyinyi muendelee kusimama pale pale.
Niwashukuru sana kwa kazi kubwa na kazi nzuri mmefanya. Mmekuwa muhimili mkubwa sana kwenye soka letu kwenye nchi hii. Mimi
Naomba unyoshe vidole vyako. Kwa tunamalizia, nyosha vidole vyako. Saini yote ya vidole.
naamini moja ya watu ambao waliochangia kufika hapa tulikofika ni waandishi wa habari. Mmekuwa na mchango mkubwa sana kwenye mpira wetu. Niwaombee muendelee katika hicho, muendelee kusimamia katika msimamo ili kuhakikisha tunaisaidia taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tunamsaidia mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Kisugu, Kisugu, usisahau nataka tu vidole vyako kama viwili, kimoja, vitatu, vingapi? Wewe onyesha tu vidole.
Kwa bahati mbaya vyote vimekatika, vidole viko mfukoni.
Maoni yako mashabiki wa Simba
Nimesema nawapongeza mashabiki wa Simba kwa kazi kubwa na kazi nzuri waliofanya.
kuhusiana na mchezo wa dabi. Kuhusiana na mchezo wa dabi waje mashabiki wa Simba.
Waende uwanjani wasiende?
Ni mitazamo ya mtu. Kwa hiyo watakavyoamua wako sawa wenyewe. Huwezi kumpangia mtu shughuli yake.
Okay, shukrani.
Asante sana.